Usisahau kusubscribe, like na comment.
Shilawadu. Jana nilikuwa na ubuyu kuhusiana na ndugu yetu mmoja hivi akiwa kipande cha A-Town akatoa povu dhidi ya ndugu yetu msanii wa Bongo Flava Abby Skills kwamba eti Abi ameiba mke wa jamaa Abduli wa A-Town. Nikukumbusha ujumbe alioutoa Abduli kwenda kwa mke wake.
Mimi nachomuomba tu angenielewa mwenzake kuwa mimi bado nampenda na nahitaji kuwa naye, yaani tulee mtoto wetu. Najua ni mambo ya kupita tu, na mimi nishamsamehe kila kitu.
Nikapiga story pia na Abby Skills.
Mimi nilikutana naye akanielezea, mimi niliolewa hivi na hivi, lakini nimeachika na mtoto mmoja hivi. Nikamwambia sawa. Unaona bwana, mama yangu mzazi na mastaafu nashika, Mwenyezi Mungu ananisikia kabisa ninachoongea.
Apia. Sasa leo tumtafute bidada mwenyewe. Halo.
Hello, nakusikia.
Mambo.
Oh, uko ofisini.
Uko wapi? Ndani ya chuga chuga hiyo.
Nani mwenzangu?
Ndugu yako hapa bwana, shemela wako Sudi Brown hapa.
Niambie Sudi.
Hivi sijui niwe shemela wako kwa upande wa Abby Skills au Abduli?
Hey, vyovyote utakavyopenda. Mi napenda uwe shemela kwa Abby Skills.
Kwa nini?
Kwa sababu ndo chaguo langu na ndo chaguo ninalolipenda katika maisha yangu.
Sema sasa shemela ndo umeiacha ndoa kabisa.
Sudi Brown, nikwambie kitu.
Niambie.
Hivi mfano mtu akakupa yai, yani akakupa ile mapenzi ya yai na mapenzi ya sufuria na stili waya, utachagua mapenzi gani?
Inategemea na mtu na mtu.
Ndo hapo sasa, kama inategemeana mtu na mtu, mimi nimeamua kwenda kwenye penzi la yai, sijapenda kwenda kwenye penzi la sufuria na stili waya. Nasemea hivyo kwa sababu gani? Huyo mwanamume ambaye nimesikia hata sana stori zake, huyo Abduli, huyo Sudi Brown, huyo kaka ana mambo makubwa sana. Kwanza mimi kwanza nafanya ibada, alafu yeye ana mambo sana ya kishirikina, anapenda ushirikina, anapenda mambo hayo ya mambo yasiyoeleweka eleweka ambayo ni tofauti kabisa na maadili yangu mimi ya mtoto wa Kiislamu. Mwanamume anakuja nyumbani anasema anatafuta utajiri, anataka utajiri, anatuma hela kwa waganga, anaambiwa achinje ng'ombe ili apate utajiri. Unamuelewesha mambo hayaendi hivyo, mtoto wa Kiislamu huwezi kuwa hivyo, mtegemee Allah. Anakwambia Allah unamjua wewe mwenyewe, mimi Mungu wangu ni mganga anayenifanya mimi nipate pesa na ndo ninayemheshimu. Mimi nafanya ibada, ananirudia mimi usiku amelewa, alafu anaanza kujifananisha yeye na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati mimi ni mtoto wa Kiislamu. Anajifanya kwamba yeye ana amani zaidi kuliko Mtume Muhammad. Yeye na Mtume nani ndo mwenye amani zaidi? Anaambia mimi nina amani kuliko Mtume unayemsujudia kila saa. Hata mimi nikaogopa gharika lile, Mungu asije akaachia gharika likaja nikanikuta mimi, nikabidi niondoke niachane naye.
Na kwa upande wa Abby Skills unapata nini?
Kwa upande wa Abby Skills napata mahaba, na ndio kitu ambacho nilikuwa nakiomba katika maisha yangu. Ni mahaba tu ndio ananifanyaga mimi nimpende mtu. Ndio maana nakwambia hivi, nampenda Abby Skills kwa sababu ananishika kama yai. Huyo Abduli alikuwa akinipelekesha kama stili waya kwenye na sufuria.
We na Abby Skills mlikutana kutana vipi siku ya kwanza?
Mimi Abby Skills kiukweli nimekutana naye nikiwa Kariakoo, nilikuwa nafunga mzigo, nikakutana naye yuko kwenye maduka duka ya nguo. Basi yeye mwenyewe ndo alinipenda, akavutiwa na mimi. Alivyovutiwa na mimi basi, na mimi ni mwanamke Sudi, ukumbuke mimi ni mwanamke, na pia wakati nakutana na Abby Skills mimi tayari huyo mwanamume nilishajihuluu kwake. Sisi Waislamu tunasemaga kujihuluu pale unapojitoa kwa mwanamume kwa mambo yake ambayo hayaendani na dini jinsi inavyotaka, hayaendani na matakwa yangu mimi, yani jinsi pale ndani ninavyoishi mwanamume kufanya hayaendani na maadili yangu. Kwa hiyo naruhusiwa mimi hata na BAKWATA kujihuluu. Kwa hiyo ni mengi huyo mwanamume aliyoyafanya, ni mengi, ni machafu, hata walimwengu wenyewe wakiyasikia hapo watashangaa. Mimi nimekutana na Ebi wakati tayari nimeshaachana naye na karibia miezi mitatu minne ndio nikakutana mimi na Abby Skills.
Kwa umtaki kabisa Abduli?
Simtaki fil dunia wal akhira. Yani Sudi, ikatokea mtu ananiambia kwamba amweke Abduli aweke na nyoka, niue nini katika viumbe hao wawili, na muua Abduli na muacha nyoka na uhai wake.
Hatushindi.